Mifuko ya hifadhi ya jamii imetakiwa kufanya tathmini chanya, ikiwemo kutafakari sera zinazoongoza mifuko hiyo katika kujielekeza kusaidia viwanda vidogo pamoja na kufufua viwanda vilivyokufa nchini. Taarifa ya Beatrice Gerard inasomwa kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Mifuko ya hifadhi ya jamii imetakiwa kufanya tathmini chanya ikiwemo kutafakari sera zinazoongoza mifuko hiyo katika kusaidia viwanda vidogo pamoja na kufufua viwanda vilivyokufa nchini. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango katika mkutano wa wadau na wanachama wa mifuko hiyo na kuhoji juu ya utendaji wa kazi zake kwa suala la viwanda.
Sera zinazoongoza mifuko ya pensheni kwa ujumla zimejielekeza kusaidia ujenzi wa viwanda vidogo, vya kati na vikubwa. Lakini la pili, je, mifuko ya pensheni inatoa fursa au kuwezesha taasisi za fedha za maendeleo kupata mitaji zaidi kwa ajili ya maendeleo ya viwanda? Je, mifuko ya pensheni inayo nafasi gani kusaidia kufufua viwanda vilivyokufa?
Waziri Mpango pia amewataka watumishi hususan wa serikali kuwa na utamaduni wa kujiandaa na kuweka akiba nzuri kabla ya kustaafu ili kuweza kuishi kwa amani na familia zao.
Watumishi wengi wa serikali wanafikia wakati wa kustaafu bila kujiandaa na hawana mahitaji ya msingi kabisa. Acha kipato, mahali pa kuishi, huduma za afya, kusomesha watoto, kila kitu ni mzigo mkubwa kweli. Uongozi wa PPF na mifuko mingine walitilie maanani sana.
Akipokea mchango wa vifaa tiba vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 99, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu anaeleza kuhusu mchango huo wa vifaa kwa ajili ya hospitali.
Sisi kazi yetu Wizara ya Afya ni kutoa maelekezo ya sera na nini tunataka kifanyike, mtekelezaji ni TAMISEMI. Kwa tutapeleka katika hospitali na vituo vya afya 16, na nilichowaelekeza kwamba pia mchango huu utakuwa ni chachu ya wananchi kujiunga na mfuko wa PPF.
Wakitoa ushuhuda, baadhi ya wanachama wa PPF wameeleza mafanikio ya mfuko huo wa hifadhi ya jamii.
Mama wengi wanaweza kuwa wanakosa fao labda kwa kutokana na kuchelewesha michango ama kwa kuchelewesha pia kupeleka madai yao. Tunaomba sana sana mwathamini wa kina mama. Mama akifanya kazi akiwa na amani, kazi inaenda vizuri.